Sijiamini sana.
Kitu gani ambacho kilikufanya hujiamini kwa mechi ya leo?
Nilikuwa najiamini kwa sababu tulikuwa na advantage kubwa ya kushinda mechi ya leo.
Mchezaji ambaye siku ya leo amekukosha zaidi nani?
Nani?
Mchezaji ambaye amekukosha zaidi.
Jamani, Mpanzu nampenda, I love you Mpanzu.
Unaambia nini sasa wachezaji wa Simba?
Naambia wachezaji wa Simba leo tuna enjoy, tunafurahi, tujitahidi kushabikia timu yetu.
Basi neno moja kwa Mpanzu.
Eh?
Neno moja kwa Mpanzu.
Nampenda sana jamani, natamani siku moja nije nimkumbatie.
Sasa mchezaji ambaye alikuangusha mwingine siku ya leo, mchezaji ambaye amekuangusha yani.
Eh? Mchezaji aliyeniangusha ni Charles Ahoua kwa sababu hakuwa siku mchezoni, pia na Kibu Dennis.
Na Simba atashinda.
Mimi nitegemee. Ni kawaida yangu.
Unaambiaje wachezaji?
Wachezaji waendelee kwa vizuri, tuendelee.
Unaonaje viwango vyao?
Vile kule vizuri.
Mchezaji gani ambaye amekuangusha siku ya leo?
Nani Ateba?
Ateba.
Nani Awa?
Awa. Lakini umejisikia vizuri kabisa.
Ya kidogo vizuri. Lakini ile Awa mimi nikamwambia na Kapombe na Shabalala.
Nini kwa mara naam.
Hawa wameniangusha sana.
Wamecheza chini ya kiwango.
Kila kiwango kabisa.
Kwa jinsi ulivyoona kiwango cha wachezaji au jinsi Al Masry walivyokuwa, ulitegemea labda tunaweza wakafungua goli ngapi?
Nitegemea tatu wafunga tani wale.
Goli 4. Lakini hizi hapa vipi umeridhika nayo?
Hizo nne nne vile sasa sita. Mimi kama nne uwanjani, sasa sita.
Sasa.
Vile mbili za hapa na vile penalty nne, wale wanapata ngapi? 1 kwa 3. 6 kwa 3. Wewe pata mbili hapa moja. Ukichanganya si tatu. Mimi nipata mbili hapo penalty nne, pana sita. Nani zaidi? Wangeacha ngaka dakika 90 ile. Kwa kupiga tatu ingekuwa. Lakini mtaka balaa fujo nini si mara wanalala. Ni yeni tu. Amaje bwana. Hapa uwanja huu unaitwa kwa Kupaso.
Pasi kwa Mkapa.
Kwa Mkapa. Hata Mwarabu mmoja wote atoki hapa Mwarabu yoyote.
Vipi hatua ya nusu finali tunaweza tukafuzu?
Ni kama yani tumejipanga.
Kwa kiwango unachokiona.
Tumejipanga.
Ubingwa upo.
Hivyo kwa sababu tunataka tuongeze wachezaji wengine sasa. Tuna nafasi ya wachezaji kama wanne.
Kwa sasa hivi ulivyoona, unafikiri labda mchezaji gani angeachwa labda?
Kuna mchezaji? Mchezaji na nini za benchi la ufundi. Benchi la ufundi wanajua. Wanajua kama huyu na huyu ndio maamuzi. Mimi kitu kikubwa zaidi ninachopenda ni ushindi, kushirikiana, viongozi na wanachama. Ndicho kitu kikubwa. Kilichofaulu nicho. Umoja wa wachezaji, viongozi na sisi wazee na wanachama wote na Watanzania wote. Bwana. Kwa hiyo tumefikia hapa. Katika nchi pekee yake Afrika Mashariki na Kati ni timu ya Simba peke yake, bwana unaje? Si Uganda, si Kenya, si Burundi, si Rwanda. Si Simba peke yake. Sasa tungeangushaje nchi hizo? Kwa hiyo sisi Simba ndio zetu.
Unaambiaje hatuchezi wale wazee hatuchezi, unawaambiaje?
Hii shauri yao. Kwa hiyo sio shauri yao. Sasa tuambie leo wameshindwa kuja, nimwambiaje? Mgeni rasmi hapa leo Chacha anatoka Tabora, mgeni rasmi.